Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Uweponi mwa Mungu, Uweponi mwa Mungu. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeanza kujadili Zaburi ya 91 na tayari tumejadili aya ya kwanza mpaka aya ya 3, na leo tutajadili aya ya 4. Leo tutajadili aya ya 4. Na kimsingi ni kukumbushe tena kuendelea kuwahimiza watu wengine na kuwatumia watu wengine waweze kusikiliza somo hili. Ni somo la muhimu katika majira tunayopitia. Ni somo ambalo kila mtu anahitaji kujifunza. Ulimwengu unaelekea vitu vya kutisha na vitu vigumu sana. Tunahitaji kujua wapi tunaweza kuwa salama na wapi tutapata amani. Kwa hiyo washirikishe ndugu zako. Niwashukuru wale ambao wamekuwa wakinitumia namba za ndugu zao ili na wao waweze kufikiwa na huduma hii, na wao unaweza kufanya hivyo. Na uzuri ni kwamba tunakutumia kwenye inbox yako, hautapata usumbufu wa kupata meseji nyingi kwenye magrupu. Unapokea ujumbe huu kwenye inbox yako. Kwa hiyo tuunganishe na watu wengi kadri unavyoweza, na Mungu akutie nguvu. Kabla hatujatafakari aya ya 4 katika Zaburi ya 91, tuombe. Mungu wetu, tunalitukuza na kulibariki jina lako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za ajabu. Uweza wako ni mkuu sana Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu anayetenga muda kusikiliza. Mjalie nguvu, uwezo, hekima na ufahamu wa kukaa uweponi mwako siku zote na wakati wote, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Zaburi ya 91 aya ya 4 inasema, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio, uaminifu wake ni ngao na kigao. Kama tulivyoanza kuangalia aya ya kwanza, imetueleza condition, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Na ndio anaendelea kutueleza, ukikaa mahali pasiri pake Mwenyezi, kwa manyoya yake atakufunika. Yaani Mungu yuko tayari kukufunika kwa manyoya yake. Anatuletea taswira ya manyoya kwa sababu tunawaona wanyama wakifunika watoto wao kwa manyoya yao, ili tupate picha ya vile ambavyo yeye atatuatamia sisi, tupate picha ya vile ambavyo yeye atatufunika sisi. Unaona wanyama wanapotaka kuzaa watoto wanaandaa mazingira. Ukiangalia wanyama wengi wenye manyoya hutoa manyoya yao kuhakikisha mahali watoto wao watakapokuja panakuwa na hali nzuri ya kupokelewa, na bado wanawafunika kwa joto la manyoya yao. Nimewahi kufuga sungura. Sungura ni mnyama mwenye tabia ya kuondoa manyoya yake yote ya tumboni chini ili kuhakikisha ya kwamba watoto wanapokuja kukaa wanakaa mahali salama sana. Sasa taswira hiyo ndio Mungu anataka tuibebe, kwamba tunapoishi katika ulimwengu huu tukikaa uweponi mwake tunafunikwa kwa manyoya. Anasema chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Neno kimbilio ukiliangalia kwa haraka unaweza usione kama msaada, pengine kwa sababu taifa letu halijapitia vita, na pengine wazee wengi waliopitia ile vita ya zamani walishinda, hawakwenda mahali pa kimbilio. Lakini mtu anayeweza kujua kimbilio ni mtu ambaye amefukuzwa nyumbani alafu akaenda kupokelewa mahali, au ni mtu ambaye ameteswa na kuondoka kwenye eneo la mateso na kwenda kupata msaada mahali fulani. Wenzetu wenye mataifa ambayo yanapitia vita, ukiwaambia kimbilio, refuge, wanaweza kuelewa. Yani wanaweza kuelewa vizuri. Mataifa jirani kama Rwanda, Burundi, wengi wanaweza kuelewa vizuri, kwa sababu baada ya kupigwa vita au hatari kutokea, watu hutoka na kukimbia kwenda maeneo mengine. Sasa pale unapopokelewa na kupewa huduma zote za msingi, ndio mahali panaitwa kimbilio. Kwa hiyo ulimwengu utatutikisa kama unavyofanya sasa hivi. Mambo ya ajabu yatatokea kwenye ulimwengu kama yanavyotokea sasa hivi, lakini Tunalo kimbilio, tunalo kimbilio, tunalo kimbilio. Sisi sio yatima, tuna mahali pa kukimbilia. Hatujaachwa peke yetu. Yuko Mungu tunayeweza kumkimbilia. Uweponi mwake ndio kimbilio letu. Mahali pake pasiri ndio kimbilio letu. Hapo tunaweza kukimbilia tukakaa na tukawa salama. Yako mateso mengi mengi kabisa yataukumba ulimwengu. Ziko taabu nyingi na dhiki nyingi zitaukumba ulimwengu, lakini tunao mahali tunaweza kukimbilia. Tunaweza kukaa hapo. Anasema chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Yawezekana isiwe vita kama vita nilizozitolea mfano, lakini kukawa na vita kwenye maisha yako, mateso ni makali, machozi ni mengi, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Hapo ndipo mahali pa kukimbilia, ukawa salama, akakufuta machozi yako, akakupa amani ndani yako. Unapokaa kwenye uwepo wake, unalo kimbilio la kukimbilia. Hata kama watu wengine wanakukimbiza na haujui wapi uende, sogea uweponi mwa Bwana, kaa kwake, unapata kimbilio, naye Mungu atakufadhili na kukutunza hapo. Atakupa mahitaji yako yote, atakurejeshea amani yako na furaha yako, atakuinua katika unyonge wako na kukutia nguvu, ukasimama kuwa hodari. Tunateswa kwa namna mbalimbali, tunapita katika dhiki za namna mbalimbali, lakini usikae kama mtu ambaye hana kimbilio. Tunalo kimbilio, ni uweponi mwa Bwana. Kimbilia hapo, utaweza kutunzwa na kuhifadhiwa kwa uwezo wa ajabu. Na mstari wa mwisho katika hiyo aya ya 4 anasema uaminifu wake ni ngao na kigao. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Sasa Mungu anaposimama kututendea wema na fadhili, tunapokuwa tumeketi kwenye uwepo wake, tunamuona Mungu kama ngao na kigao. Anaposema ngao, ngao ni kile kizuizi kikubwa kinachokinga na hatari. Kwa mfano, kwenye vita tuna ngao ile ya vita inazuia mishale na silaha nyingine zinazotumwa kwako. Kwenye magari tunazo ngao zinawekwa ili kulikinga gari na uharibifu kutoka pande zozote. Kwa hiyo hata kama gari itakuja kukabiliwa na gari nyingine, kitakachokutwa ni ngao. Yeye Mungu kwa uaminifu wake ni ngao na kigao, ni ngao na kigao. Anatulinda hivyo, anatulinda hivyo, anatutunza hivyo, anatuhifadhi, anatuepusha na hizo hatari na mikiki mikiki ya huku na kule. Inakuja ndio, lakini inakutana na yeye, haitakutana na sisi. Huku kwetu Arusha tuna magari mengi ya utalii, magari ambayo wanajiamini kutembea barabarani kwa sababu wana ngao, wanatembea wanavyotaka. Kwa hiyo unaweza kukuta wewe uko na gari yako ambayo haiwezi kufungwa ngao kama za kwao, anakupita tu vizuri, hata mahali ambapo palikuwa ni haki yako anakusukuma tu makusudi. Kwa nini? Kwa sababu anajua hata ukigusa utagusa ngao tu, yeye hutaweza kumgusa. Kwa hiyo Mungu ndivyo anavyosimama na sisi. Hatari zitakuwepo, tutatikiswa, lakini ngao ndio itatikiswa. Kigao ni nini? Kigao, ukiangalia wapiganaji wengi wanakuwa na kitu kwenye mikono yao, wanavaa kinazuia silaha kwenye mikono, kutoka kwenye eneo la vidole mpaka kwenye eneo la kiungio cha kati cha mkono, kuna kitu kinavaliwa hapo. Hicho ndio kinaitwa kigao, kinakinga na silaha ndogo ndogo. Shetani atatuma mashambulizi makubwa na atatuma mashambulizi madogo madogo yanayolenga kuathiri mikono. Hasa wanajua wakipiga mikono ndio wanakuwa wamepiga eneo ambalo wewe unalitumia kufanya kazi. Mungu anasimama kama kigao kwako, kulinda maeneo yote muhimu yanayotenda kazi kwenye maisha yako, kulinda maeneo yote muhimu yanayofanya kazi kwenye maisha yako, ili yasiharibiwe, uendelee kufanya kazi kwa kiwango kile kile. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi kama ngao, kulinda na silaha kubwa zinazokuja kukuvamia, lakini na silaha ndogo ndogo zinazotaka kuiharibu mikono yako itendayo kazi. Mungu anasimama kukutunza, kukuhifadhi na kukulinda. Nami ndugu yangu ninakuombea Mungu aonekane kwako siku hii ya leo. Kadri unavyosogea kukaa uweponi mwake, aonekane kwako, akufunike kwa manyoya yake, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yawezekana umekaa mahali ambapo unaona kabisa una uhitaji mkubwa. Mungu akufunike kwa manyoya yake. Mungu akupe kimbilio. Mateso yamekuwa ni makali, hujui wapi uelekee.
Upate kimbilio kwa jina la Yesu. Yesu ndiye kimbilio lako. Sogea hapo, utaponywa, utainuliwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba Mungu aonekane kwako kama ngao, akulinde na kila hatari na kila taabu za ulimwengu huu, lakini aonekane kwako kama kigao, atunze maeneo muhimu ya maisha yako yasiharibiwe wala kuguswa, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, nikukumbushe kwamba siku ya Jumamosi tuna kawaida ya kuwa na mfungo wa masaa 12. Kwa hiyo tunapofika siku ya Ijumaa kesho, tunakutumia mtiririko wa maombi ambayo utatakiwa kuyaomba. Kwa wiki zilizopita nimekuwa nikichelewa sana kutuma, lakini tutajitahidi kwa siku ya Ijumaa kesho tukutumie mapema ili uweze kufanya maandalizi mapema. Mungu akubariki, Mungu akupe amani.